Leo tutazungumza Al-Qasim. Tutazungumza Al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakri. Tutazungumza Qasim mtoto wa Muhammad bin Abi Bakri, mtoto wa Sayyidina Abubakar, Muhammad mtoto wa Sayyidina Abubakar. Kwa maana tunazungumza Al-Qasim mjukuu wa Sayyidina Abubakar Siddiq. Tutamzungumza huyu sahaba maarufu wa Sayyidina Abubakar, ana mjukuu wake. Hatumzungumzi mwanaye Muhammad, huyu mtoto wa Abubakar anaitwa Muhammad bin Abubakar. Sasa tunazungumza Al-Qasim mjukuu wa Sayyidina Abu Bakr. Hal ataka nabam tabi'i jalilu, je, imekufikiria habari ya tabi'i, mtu tabiina katika tabiina alikuwa mtukufu. Fa abuhu Muhammad bin Abi Bakr Siddiqi, baba yake ni Muhammad bin Abi Bakr Siddiqi. Wa ummuhu, mama yake bintu Kisra Yazdajurda akhiru muluki al-Fursi, katika falme mwisho falme za wafalme wa Fursi. Mama yake katokana na upande ule wa Fursi, tena falme za katika koo ya kifalme ndio mama yake huyu Abubakar kaoa mke mmoja. Wa ammatuhu, shangazi yake Aisha radhiallahu anhu, bibi Aisha, huyu mke wa Mtume ni ankuwa ni shangazi wa shangazi yake huyu Abu Al-Qasim, shangazi yake bibi Aisha, sababu Aisha mtoto wa Abubakar. Huyu mtoto Qasim atakuwa ni shangazi yake. Wa huwa fawqa dhalika, pamoja na hayo, kad tawaja hamatahu bitaji tuka wal ilmi, kajibebesha taji la uchamungu na elimu. Huyo Al-Qasim hakujipoteka, akachukua elimu na uchamungu. Al-Qasim ibn Muhammad bin Abi Bakri ahadu fuqaha madinati sab'a, mmoja katika wanachuoni wa mji wa Madina saba na elimu. Huyo kijana Al-Qasim katika wanachuoni Madina yote, nichukue mji wa Madina wewe, katika tabina za mazidi na masaba wapo, ukija katika tabina basi yeye katika wanachuoni saba na yumo. Wa afdalu ahli zamanihi ilma, na alikuwa mbora katika zama zake kielimu. Wa ashadduhum waraa, alikuwa mcha Mungu sana. Wulida Al-Qasim, amezaliwa Qasim bin Muhammad fi awakhir khilafati Uthman bin Affan radhiallahu anhu, kazaliwa mwisho katika ukhalifa Sayyidina Uthman bin Affan ndo kazaliwa. Babu yake hakumwahi hata. Sasa baada ya kufa Abubakar, Abubakar ndo mwanzo, baada ya kufa Mtume akachukua Abubakar uongozi wa khalifa. Baada ya kufa Abubakar akachukua Umar khalifa. Nyote mnajua. Baada ya kuchukua Umar khalifa kufariki akachukua Uthman. Uthman mwishoni ndio huyu ndo kazaliwa. Maana hakumwahi babu yake. Dhata yaumi, siku moja, qala, alisema, qultu li ammati Aisha radhiallahu anha ya umma, asema siku moja nilimwambia shangazi yangu Aisha, e mama, amuita mama, shangazi wa Arabu pia wanaita mama, mama ikshifi li an kabri nabii alayhi salatu wassalam, ni kanidhihirishie leo, nionyeshe kaburi la bwana mtume, msijui. Mdogo shapata mdogo mdogo, lakini anaona babu yake ndio bwana mtume. Sasa alikuwa ndo kamuhusu, inabidi akataka kumjua kaburi lake liko wapi, anamuuliza Bi Aisha. Wa kabrai, na makaburi mawili, sahibaihi, rafiki zake wawili wale Abubakar na Umar, kaburi lake nionyeshe, mimi sijui. Fa inni uridu an araha, nataka kuyaona. Fakashafat li, asema akaenda akanionyesha, an thalathati kuburi, makaburi matatu. Faqultu, nikamwambia, aina kabru rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kaburi la mtume liko wapi? Matatu hapo umenionyesha hili na hili na hili, la mtume liko wapi? Zamani ulikuwa unaona live hivi, hajafichwa sasa hivi. Liko wapi kaburi la mtume? Fa asharat biyadiha, Bi Aisha akamwashiria kwa mkono kusema hawezi tena, kishabadilika Bi Aisha, kishawiva machozi. Mtu kutoka kaburi la mtume alikuwa mumewe yule kipenzi cha umma asilie. Aisha akamwonyesha kwa mkono tu kaburi la bwana mtume ili hapa, lakini mwenyewe tayari hajiwezi tena. Unajua tena yeye mtu mzee wako tu machozi kutoka sasa mtume mzee wako inakuja hapa kwenda kaburini kwa mzee wako babako, inakuja mara machozi kutoka huyo. Sasa seuzi bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Aisha anasema kama anasema nani huyo Qasim akaashiria kwa mkono, waqalat hadha, alafu akamwashiria kumwambia hili hapa, lakini kwa mkono si kwa kusema. Thumma tahaddarat ala khaddaiha, kisha yakamporomoka kwenye macho yake Bi Aisha baada ya kuishaonyesha kaburi la bwana mtume ndio ile hapa, yakamporomoka damaatani kabiratani, machozi makubwa mawili. Aisha baada ya kumuonyesha yule Qasim kwamba kaburi la bwana mtume hili hapa, Aisha alitoka machozi makubwa mawili, yale uchungu yale ya kuonyesha muda mrefu umenitonesha leo kidonda, ushanitonesha kidonda leo.
Fabadartu fasamahtuha, anasema mimi nikaenda fasamahtuhuma, nikaenda nikampangusa mimi yule Qasim mdogo, lakini na maarifa vile mtoto. Anasema nikaenda nikampangusa shangazi yake, akampangusa, basi nyamaza shangazi, mama nyamaza. Fakultu, nikamuuliza wa aina qabra jaddi Abi Bakri, kaburi la babu yangu Abu Bakr liko wapi katika mawili lilobakia? Sababu ilikuwa matatu, msisahau kuna matatu tu pale. Kaburi la babu yangu lipi katika mawili lilobakia? Faqala Aisha akasema ha huwa hadha, ili hapa. Wakana madfuna, alikuwa amezikwa inda rasi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwenye upande wa kichwa. Abubakar kazikwa upande wa kichwa Mtume, ukazikwa Abubakar. Fakultu, nikauliza, fakultu nikasema wa hadha qabru Umar, akauliza ili hapo ndo kaburi la Umar, kwa sababu naona ishakuwa mtihani si mgumu tena. Sababu la mwanzo kishaambiwa la bwana Mtume, la pili kishaambiwa la Abu Bakar, la babu yake, la tatu nikajaza mwenyewe, kamuuliza hili ndo la nani takuwa la Umar hili? Faqalat naam, Aisha akamwambia ndio. Wa kana ra'su Umar rizwanullahi alayhi qariban min rijli nabii sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa kichwa ilikuwa cha Umar vile alipozikwa imeenda katika miguu ya Sayyidina Abubakar. Umar kakalia kwenye miguu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abubakar kakalia kwenye kichwa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio alipozikwa makaburi yao. Na wewe ukienda Maka utaona, ukienda Maka baadaye utaenda Madina, Madina utamuona Mtume, ukienda kwenye kaburi lake utamuona na Umar yuko pale makaburi yao. Ukifika unawasalimia wote, lakini unaambia assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Aba Bakri Siddiq, umwambie assalamu alayka ya Umar, hapo badua wasalimie ukifika pale, wakurejeshea, lakini wewe husikii. Walamma shabba, asema alipokuwa kijana huyu Al-Qasim, hafidha kitab Allah azza jalla, akahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu azza jalla, wa akhadha an ammatihi, na akachukua kutoka kwa ammi yake haditha Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hadithi za bwana mtume akachukua kwa Bibi Aisha, ana hadithi za mtume zile akaanza kuchukua kuzihifadhi. Mashaallah an ya'khudha. Thumma aqbala ala al-harami nabawi sharif, kisha akaenda katika msikiti mtukufu, msikiti wa Madina, ila halaqati al-ilm, akaenda katika vikao vya elimu vile, akaenda akachukua elimu mtoto huyu. Farawa, akapokea ana Abi Huraira, kwa Abi Huraira akaenda akachukua elimu na hadithi za mtume, anachota tu. Qasim huyo tunamzungumza, sio sahau, tunamzungumza Al-Qasim bin Muhammad, akaenda akachukua kwa Abi Huraira wa Abdullah bin Umar wa Abdullah bin Abbas wa Abdullah bin Zubairi wa Abdullah bin Jaafar, wote anachukua elimu, wa ghairuhum, na sokwa hao, hatta ghada imaman mujtahida, mpaka kawa imamu sasa mtu ambaye kafikia daraja mujtahidi. Wa asbaha min a'lami zamanihi bisunna, alikuwa ni mtu ambaye katika zama zake alikuwa ni mwenye kujua sana sunna. Thumma aqbala an-nasu alayhi, kisha akaanza kumkabili watu juu yake, yatamisuna indahu al-ilma bishaghafi, wanaenda kutafuta elimu kwake. Sasa watu wanaenda kuchukua elimu kwa Qasim, tena wanachukua elimu bishaghafi, kwa shauku kubwa. Fakana yati masjida Rasulillah, mwenyewe alikuwa akienda msikiti wa Mtume fi kulli yaumi, kila siku, fi mauidi, katika miadi anaenda msikiti wa Mtume, la yukhlifuhu, alikuwa mwenyewe akhalifu miadi hiyo. Fa yusalli rak'ataini, akifika anasali raka mbili. Thumma ya'khudhu, kisha anaanza akifika hapo makana sehemu ile, amama khawkhata nafidhatu saghira, sehemu yenye kidisha kidogo hapo cha Omar alikuwa kafir rawda al-gharra baina kabri nabii, baina kabri la Mtume pale. Fayajtamiu alayhi tulabul ilmi, hapo ndio wanakusanyika wanafunzi wanatafuta elimu, min kulli makani, kila sehemu wanatoka watu, wayanhaluna, wanachota elimu, anawapa elimu ambayo elimu kachukua kwa karisi, imekuwa kama kwa babu yake. Kuna elimu basi kaja kaichota yeye, ile ya Bakari, Sayyidina Abubakar, basi kaja kachota mjukuu. Fadaa Umar bin Abdul Aziz, hata Umar bin Abdul Aziz alikuwa katika utawala wake alimuita huyu Al-Qasim bin Muhammad wa taifa na kundi jingine, min ujuhi ahli Madina, katika watu wa khairi, watu wa Madina aliwaita kuja kumsaidia katika mambo ya kuongoza. Qala an-nas, watu wakasema, lam yalid Abu Bakari walada, Abubakari hakuzaa mtoto ashbaha bihi min hadha al-fata, alofanana naye kuliko huyu kijana. Watu wakawa wanasema wanamjua Abubakari, wanamjua huyu mtoto, wanasema Abubakar hakuzaa isipokuwa huyu. Pengine mjukuu ndio anakuja kukopi nini ya babu yake.
Kuliko mwanawe. Mwanao pengine asikopi tabia zako, mjukuu wako kwa corporate wewe, na anapokuwa mara nyingine wajukuu ndo wanachukua. Wakad umira al-Qasim, amepewa Mwenyezi Mungu alimpa umri Qasim bin Muhammad hatta nifa ala thaniyati wa sabina, katika miaka 72 uhai wake. Lakini kufa basaruhu, lakini alikuja macho yake yaka tena haoni. Mwishoni nini yake Mwenyezi Mungu alimuondoshea uone, akawa haoni, macho yake yalipofoka. Wa huwa shaykhun kabiru, shakuwa mtu mzima sana. Wa fi akhiri sanati, katika mwaka wa mwisho, min hayati, katika maisha yake, qasada Makkata, alikusudia kwenda Maka mwenyewe, yuridu alhajja, kusudia hija. Wa fiha, ndani yake, huwa fi ba'dhi tarikihi, yuko njiani anataka hija. Atahu alyaqinu, mauti akamfika bwana huyu Alqasim njiani alikuwa anataka hija tena akamfika mauti. Falamma ahassa bil ajali, alipohisi mwenyewe tu kwamba hayo muda huo, ishara zile zinakuja, huyo mauti hayo. Iltafata ila ibnihi, alimgeukia mwanawe, sababu alikuwa akienda hija na mwanawe akamchukua, akamwambia mwanawe, wakala, akamwambia idha ana mitu, mwanangu nikija nikafa mimi. Qasim huyo anaambia mwanawe, nikija nikafa, fakafini, nataka univike sanda, bithiyabi, kwa nguo zangu, allati kuntu usalli fiha, utanzika sanda kwa nguo zangu ambazo nilikuwa mwenyewe nikisalia, zile ninazosalia nifanyie ndio sanda. Unaona watu wengi wanataka nguo zao zile zile za ibada, wale wanafanya ibada ndio sanda yao. Kamisi akamwambia, kanzu yangu, wa izari, nguo yangu ya chini, wa ridai, mtandio wangu, nguo yangu ya juu, kishada changu ndio nifanyie ndio nini yangu. Fadhalika, na hivyo kana kafanu jaddika Abi Bakari, na hiyo ndio ilikuwa ndio sanda ya babu yako Abubakari, na yeye kwa hivyo hivyo sanda yake ni nguo zake, na mimi ni sanda yangu nguo zangu mwenyewe. Anataka mimi afanywe babu yake na yeye Abubakar, na anamwambia babu yako Abubakar na yeye. Thumma sawi, kisha akaambia, kisha utawasawazisha ala lahdi, mwanandani wangu utaweka sawa, walhaq bi ahlika, ambatana na watu wako, wa iyyakum, lakini tahadharini, antaqifu ala qabri, kusimama kwenye kaburi langu, watakulu, mkasema kana alikuwa, wa kana alikuwa. Anasema sitaki baada ya kuwa mshanzika mkasimama kwenye kaburi langu tena mkamnasema alikuwa alikuwa, sitaki. Alikuwa mcha Mungu sana Qasim, hataki tena washambeza kuzika, alikuwa alikuwa alikuwa, hataki. Yeye mwenyewe akamalizia akasema fama kuntu shay'a, mimi sikuwa kitu. Jambo gani nilifanya kubwa? Mambo ya kawaida. Kwa hivyo naona yote alikuwa anajidogesha, hataki kujikuza kwamba na mimi nikimaliza nione nimekufa mtu mkubwa. Mimi si chochote. Unaona watu wema wanasema fama kuntu shay'a, mimi sikuwa kitu. Kwa hiyo inshallah huyo ndo Muhammad Al-Qasim bin Muhammad bin Abu Bakar. Inshallah kesho tutaendelea na darasa yetu inshallah kama kawaida. Ashhadu an.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.